Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiliza ni Baraka One TV na mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kaboga, the one and only town DJP, ambaye nikurushia haya matangazo. Kwanza niseme kwamba siku ya jana imekuwa ni siku nzito sana. Kama mkuweza kupata matangazo yetu ya asubuhi, ni kutokana na wahalifu ambao walivamia channel yetu ya Baraka One TV. Kuanzia usiku kutwa tulikuwa tuko tunapambana na giza ya mitandao, pepo la M23 lilihamia mpaka kwa B1. Kwa hiyo waliweza kuvamia. Kuna namba moja ambayo iko watu ambao wako Sweden kama sikosei, Sweden na UK. So, kuna namba mbili za hawa watu wahalifu ambao walivamia channel yetu, na itabidi niziweke kwa mtandao ili uweze kuziona kwamba hizi namba ndo zilivamia channel yetu, lakini kwa sasa sitaziweka, ila kwa wakati mwingine ikifikia hivyo itabidi kuweza kuziweka. Kwa hiyo tulichukua muda mrefu sana kupambania B1 TV ili iweze kurejeshwa, na ilikuwa suspended kwa takriban masaa yasipungua 8 hivi, mpaka kuja kufika mida ya saa 3 za asubuhi majira ya huku kwetu ndo ikaweza kuruhusiwa sasa na kuwekwa tena kwa mtandao, na hivi matangazo yetu yatakuwa yanaendelea kutoka Baraka One TV. So big up kwa wote ambao walitupa moyo. Naona ndugu yangu Lisia aliniambia, nilikwambia bwana, ndipo juzi nilikwambia mbona sielewi. Nikamwambia bwana, ngoja tutarekebisha mambo. Pia Rafael Kizabe Ayeba pia asante sana kwa kuwa pamoja kwa wakati huu ambao tulikuwa tuko na haya matatizo. Nafikiri tulishirikiana kwa kiwango kikubwa sana. Yeah, na ni jambo la heri kwa sababu tumerejea tena. Najua hata da Irene pia naye pia alisikitika sana, na wengine kina David Kandoto kutoka Kenya pia aliumia sana. Watu wengi waliumizwa kuona kwamba hatuonekani, lakini tumerudi na kazi lazima zitaendelea. Kwa hiyo karibuni sana. Tutazungumzia kuhusiana na masuala ambayo yamefanyika Nzibira. Najua tokea Jumapili iliyopita watu walikuwa wanauliza juu ya Nzibira, ila kulingana na utaratibu hatukuweza kuiweka bayana kwa nini Nzibira ilianguka mwa mikono ya M23, kwa nini bateroristi ya M23 balifanya meeting juzi Nzibira, na hivyo kujitangaza kwamba wako Nzibira, na kwa nini wanalenga sana Nzibira, na wanataka waende wapi baada ya Nzibira. Tumekuwa tukisikia maneno yao mengi ambayo wako wanasema kwamba wanataka wavunje huko, wavunje pia Uvira, wavunje sehemu mbalimbali. Na kitu kingine kikubwa ni kwamba Rwanda imewapea betri za anti-missile ba M23, na biko na install ile mabunduki zile za kuzuia ndege za Sukhoi na ndege za kivita zisiwe zinaruka katika hayo maeneo. Na hiyo pia ilifanyika juzi, ndege moja ya FARDC ilijaribu kuruka maeneo ya Masisi ikaziwiliwa kwa sababu ya zile anti-missile ambazo waliziweka kutoka Rwanda kupitia Israel ambayo iko na wapea RDF hizo vitu. Tutazungumza vitu viwili. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Big up kwa Kizabe Ayeba, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, big up pia kwa Dieudonné Butoto, Kashosi, Kiza Salum, Mashaka Yamba, Da Irene, big up pia Da Feza, Da Letesha na wote ambao wako nasikiza Baraka One TV, Ankis Kandeke, ndugu jamaa na marafiki kokote duniani. Na niseme kwa sasa hivi tutakuwa na vigilance moja ya nguvu sana ili hawa watu wasiweze kurudia tena huu mchezo wao. Na tuanze na hizi taarifa kutoka huko maeneo ya Nzibira. Mitingi imefanyika Nzibira ya magaidi wa M23 huku wakijaribu Kuwadanganya na kuwalaghai wananchi kwamba wao wamekuja kwa ajili ya ukombozi na wapo hapo kwa ajili ya kuweza kusaidia wananchi, lakini kuanguka kwa Nzibira ni nini kimesababisha? Ni kutokana na kile ambacho sisi tunarudia katika yale yale masuala ya repli strategique. Unaona, Nzibira ilikuwa iko beaucoup plus menée na wazalendo. Depuis wazalendo wako Nzibira wao peke na walikuwa wanafanya defense kubwa sana, lakini baada ya FARDC kuweza kuchanganya na kuchangana na wazalendo Nzibira, commandement zikawa ziko mbili sasa, ziko mbili. Wazalendo wanakuwa wako na commandement yao, baadaye pia FARDC na wao pia wanakuja na commandement yao, na kama jinsi unavyojua na jinsi wanavyosema siku zote kwamba wazalendo ni watoto wa FARDC, ni jeshi la akiba la FARDC, na hivyo lazima liweze kufuata utaratibu ambao unatokana na FARDC. Sasa baada ya mapigano makali ya takriban siku zisizopungua 4 kati ya magaidi wa M23 na wazalendo pamoja na FARDC Nzibira, magaidi walikuwa wanatumia risasi nzito nzito, mabomu kwa kutupa kwa raia na hivyo kusababisha raia kukosa mahala pa kujificha. Sasa kile kitendo kikafanya mpaka FARDC kuamuru kufanya repli strategique, wakajizungusha kando kando mwa Nzibira. Sasa kwa katikati pale pakawa pako wazi kwa siku zisizopungua 3 kuanzia Jumapili ambako inapita, magaidi walikuwa wako upande mmoja na sisi pia tuko upande mwingine. Baada ya wao kuexaggerate kutupa ile mabombe, ikaonekana kwamba hatuwezi kuendelea kukaa hapa, maafa ambayo yako yanatokea ni kwa nani? Ni raia ndio wako wanakumbana na haya matatizo. Kwa hiyo ikabidi kufanya repli strategique, wakajisogeza kando kando mwa Nzibira. Magaidi nao pia sasa wakawa wanahofia kusema kwamba je, tutaenda kuingia direct Nzibira ama tusubirie kwanza? Ndio wakawa sasa wanasubiri subiri sasa hii masiku yote kuanzia dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi mpaka vendredi, leo samedi nafikiri. Unaona? Mpaka leo samedi sasa ndo jana sasa vendredi ndo wao sasa na wenyewe pia kusogea sana kuingia katikati. Mpaka kisi tunaongea hapa sasa hivi wenye wako katikati ya Nzibira hapa leo hii na confirme hili swala ni magaidi wa M23. Lakini uwepo wao pale haimaanishi kwamba watakaa pale na amani ama watatulia pale. Hawezi kukaa na amani kwa sababu kando kando mwa Nzibira yote yaani kosa ambalo walilifanya ni wao kuingia katikati, kisha pembezoni mote wanazungukwa na wazalendo pamoja na FARDC. Kwa hiyo itakuwa ni kazi bure kwao kwa kufanya hivyo. Hata ukiangalia mitingi yao ni watu wangapi ambao walienda pale, ukihesabia ni watu ambao hawafiki hata 30. Unaelewa? Siwezi kama wanafika hata watu 30, 40, 50 hawafiki. Ni watu wachache mno. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kusema kwamba kama tutasahau ili swala la kusema unajua tukipigana sijui raia hivi na hivi, ile inakuwa iko ina décourager sana na ina demoraliser wananchi. Unaona, kwa sababu wananchi wao wanataka ni ukombozi, na M23 haiwezi kuleta ukombozi. Hawa ni wateroriste. Unaona? Na magaidi hawaletaki ukombozi, kazi yao ni kuharibu tu. Unaona? Kwa hiyo wao wamekuja ni kwa ajili ya kuharibu, sio kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea mpaka sasa hivi huko maeneo ya Nzibira. Tukiachana na hili swala, tukikamatia masuala ya namna RDF kisi wako wanaendelea kuisoutenir M23. RDF iko inatuma silaha nzito za ulinzi za kujilinda dhidi ya ndege za FARDC, na hiyo inaleta takwimu nyingine na pia inaleta namna nyingine ya kufikiria, kwa sababu M23 kama M23 haiwezi pata ma missile anti-aerienne, haiwezi kuipata, lakini ziko zinatokea Rwanda, na Rwanda pia haiwezi kupata ile, ziko zinatokea Israel. Unaona, wako wanawafournir wao, kisha wao Rwanda wanapatia M23 na basha installe hiyo mukoline karibia 5 ngambo za Masisi. Après hii frappe yenye Sukhoi zilifanya za FARDC na drone, wakaona ke hii hapa tukiendelea kufanya hivi tutapoteza sana. Kwa hiyo wakainstalle zile ma anti missile, ile ma missile anti-aerienne ambazo zitakuwa ziko zinazuia ndege za kijeshi kuvuka yale maeneo na pia hata kuziangusha. Na kuna ndege moja ya FARDC ambayo ilijaribu kuvuka yale maeneo lakini ilishindikana kutokana na zile betri za zile mambo kuweza kuzuia. Sasa hii yote iko inafanyika huku serikali ikiwa iko na negotiate kwa Washington, na juzi hapa waziri wa mambo ya nje ya Rwanda Bwana Olivier Nduhungirehe aliweza kuzungumza swala la amani ambalo yeye anasema kwamba wanasikitika kuona jinsi wazalendo wako wanazidi kuwa wengi na hivyo inaweza kupelekea kwa kushindwa kufuata prosesi ya amani. Sasa anajiinquiete na wazalendo na wanawaita kwamba ni mamilise yenye iko nasaidia gouvernement, na kama pia serikali haijaweza kuwaweka wazalendo vizuri vizuri sana ni kwa sababu ya hii. Unajua kuna siri moja hapa sorry, kuna siri moja ambayo iko hapa kati ya wazalendo na serikali. Kwa nini wazalendo hawako tuseme hawako encadré 100% na serikali? Hapa kuna siri kubwa ambayo tutakuja kuzungumza baadaye. Sasa hii Rwanda pia imeona inquiétude yake. Force ya wazalendo gisi iko nazidi kujimultiplier, gisi wako nazidi kuongezeka, iko na inawapa picha nyingine. Walikubaliana kule kwamba waweze kufanya muungano wa pamoja kwa ajili ya kuwatafuta ADF na FDLR. Na hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara tatu wanafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta FDLR. Lakini FDLR ni nani? FDLR ni ile maminerais ziko Nzibira, FDLR ni minerais ziko Masisi, FDLR ni petroli yetu yenye iko Mulake Edouard, FDLR ni madini, ni uranium, ni coltan, ni calcium, donc madini yote hiyo ndio FDLR yenye Rwanda iko nataka ije itafute. Kwa hiyo sasa kwa upande wa uwanja wa mapigano ni kwamba mpaka sasa hivi magaidi wa M23 wako wanapata sapoti totali kutoka Rwanda, na ile mamisili zenye biko wanainstale misili za antiaerienne kwa ajili ya kuzuia ndege na kuangusha ndege za kivita zote zimewekwa na zote zimetokea wapi? Rwanda. Apele kwa serikali ni kuweza kuimarisha mifumo yake ya upelelezi na kuweza kusible zile maeneo zote, ikiwezekana ndani ya wiki hii haya mambo yaweze kukamilishwa. Pia kuna kitu kingine ambacho kio kinafanyika maeneo ya Mpeti. Mpeti pembezoni M23 bako wanajenga kilalo juu ya kupitisha masilaha zao nzito wazivushe Mpeti kuelekea ngambo moja ya Walikale. Kuna kilalo pale ambako kilikuwa kiko kiliendaga na maji, baadaye wakaanza kukijenga M23 hapa kwenye vita ya Mujanvier. Sasa hivi kunajenga ile kilalo, heureusement Sukhoi zikaenda zikavunja kile kilalo. Sasa hivi tena wako wanaanza kujenga kile kilalo juu bapitishe maminisio zao kutoka Rutshuru zipitie pale ziende sehemu zingine za Walikale na njia ambayo itapeleka hadi Kisangani. Kwa hiyo pia ni jambo jingine ambayo serikali inatakiwa pia iweze kuangalia na kufanya chini juu ili kuhakikisha kwamba wanavunja lile daraja na kuweza kuacha M23 wasipate nafasi ya kusonga mbele. Naam, nafikiri kwa hayo machache ndiyo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu. Mengine tukutanane majira ya saa 9 na pia saa 12 kupitia Baraka One TV. Tunawashukuru sana wote ambao mko na kuwa pamoja na sisi na tuendelee kuwa pamoja, maana hivi sasa mambo yanakuja tofauti sana.